Hata katikati ya ugumu huwa njia na mlango unatokea. Mzee wa mtumishi wa Ikandiro yuko wapi? Mpe pole sana. Mungu wetu asifiwe. Tufungue tena kitabu kile cha Samueli. Kama kuna kitu kwenye maisha kilinde kisipotee, usipoteze kibali. Yaani ukipoteza kibali ni sawa na mtu ambaye amepoteza begi lote la kitu alichokuwa amebeba. Kwa sababu kule ndani ndiko Mungu ameweka vitu vingi vitakavyokufanya wewe uende. Bwana asifiwe. Kinachokuunganisha na watu ni kibali. Kibali hukufungulia mlango mahali ambapo mlango umefungwa. Viwango vya kibali ndivyo vinavyoleta viwango vya watu. Utakuwa na watu wa aina gani inategemeana na kibali chako kimeshakuwa kwa kiasi gani. Kwa sababu kibali kinakuwa. Na kwa kadri kibali kinavyokuwa ndivyo nuru inavyozidi kuongezeka. Naelewa sio sisi tunavuta watu, ni nuru ya Mungu iliyoko kwetu ndio huvuta watu. Bwana asifiwe. Okay, Samueli, yule msomaji wangu ameenda wapi? Chukua maiki basi rafiki yangu. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 21, alafu tutaruka tusome ule wa 26. Baba Mungu, libariki neno lako na bariki watumishi wako tunapokwenda kupokea tena kutoka kwako. Sema nasi kwa lugha nyepesi, tumia kinywa changu e Bwana kunena na jeshi lako hili, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Biblia inasema kwa kile kitabu cha Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili sura ya 21, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Mstari wa 26. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Mungu wetu asifiwe. Yule mtoto akakuwa mbele za Bwana, na alipokuwa mbele za Bwana, ghafla kibali chake kikaongezeka, kibali chake kikaanza kuzidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa Mungu anapotaka kukupa kibali kikubwa, atakupa masaa mengi ya kukaa na yeye. Kilichotengeneza kibali ni yeye kukaa mbele za Bwana. Alikuwa kwa kukaa mbele za nani? Za Bwana. Kilichomfanya akue sana ni ile gharama aliyolipa ya kukaa mbele za Bwana. Ukikwepa gharama ya kukaa mbele za Bwana, kibali chako kitadumaa na huduma yako itadumaa. Kibali chako kikififia, huduma inakwama. Mungu wa mbingu na nchi akitaka kutuinua, moja ya kitu anachowekeza kwetu ni kibali. Kibali kwa Bwana kinakupa wepesi wa kushare na Bwana, kinakupa wepesi wa kupokea kwa Bwana, kinakupa wepesi wa kupokea maagizo, kinakupa wepesi wa kujibiwa maombi, kinamleta Mungu karibu na wewe.
Hicho ni kibali kwa Bwana. Kibali kwa Bwana kinamvuta Mungu kuwa karibu na wewe. Alimwambia Zakaria, nitakufanya kuwa karibu kati ya wale wanikaribiao. Kwa hiyo kibali kwa Bwana kinakuvuta kuwa karibu na Bwana. Kibali kwa watu kinawavuta watu kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo kazi mojawapo ya kibali ni kuvuta. Kibali kwa Bwana kinakuvuta wewe kuwa karibu na Bwana na Bwana kuwa karibu na wewe. Kibali kwa watu kinawavuta watu kuwa karibu na wewe. Sasa watakuja karibu na wewe watu wangapi na wa aina gani, inategemeana na umekuwa kwa kibali au kibali kimekuwa ndani yako kwa kiasi gani. Kibali kikiwa kikubwa kabisa kinaanza kuvuta mataifa. Mungu asifiwe. Kitabu cha Isaya. Msalimie jirani yako, mwambie usiwe mvivu kukaa mbele za Bwana ili kibali chako kikue zaidi. Kwa kweli kukaa mbele za Bwana sio kupoteza, na mtu asikudanganye. Hata kama utaona matokeo leo, lakini matokeo lazima utayaona. Lazima. Yaani hizo hisa unazozinunua baada ya muda zitakurejeshea faida. Unaweza usione faida kwa ghafla, lakini saa zitakapofunguka utamtukuza Bwana. Mungu wetu asifiwe. Mungu hawezi kumuinua mtu asiyekaa mbele zake. Hiyo ni moja ya kanuni ya kiroho. Huwezi inuliwa na Mungu ambaye humtafuti. Saa Mungu anatengeneza mazingira ya kukuinua, atakuvuta mbele zake. Kiwango unakaa mbele zake, kiwango hicho hicho Mungu atakuinua. Na ndio maana ukitaka kuendelea kuinuka, dumu mbele za Bwana. Usifike mahali ukaanza kustawi alafu ukajisahau kilichokuinua. Kwa sababu siku utakaposahau kilichokuinua ndio siku pia utashuka. Kuna mtu mmoja naongea naye. Siku utakaposahau lift iliyokupeleka juu, utaanza kushuka chini. Kitabu cha Isaya 41. Ili Mungu akuinue, atakuleta mbele zake. Ili amuinue Samueli, Samueli alikuwa mbele za nani? Bwana alimpa hamu na shauku ya kukaa mbele zake. Ukishasikia kiu na shauku ya kukaa mbele za Bwana, usiizime tafadhali. Ichochee sana, kwa sababu inakupeleka pazuri sana. Isaya 41 mstari wa pili anasema, ni nani aliyemuinua mmoja atokae mashariki, ambaye katika haki amemuita miguuni pake, ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme. Mpaka hapo. Sababu ya kumuita mbele yake, alitaka kumkabidhi mataifa na wafalme. Mungu anapokuita mbele zake ni ili kupanua kisima chako kiasi ambacho hata masamaki wakubwa wanaweza wakakaa na wakaenea. Masamaki wakubwa hawakaagi kwenye kina kidogo. Unaelewa kitu naongea? Huwezi kutengeneza kale kabawa ka wale samaki wa urembo. Unafahamu wale samaki wa urembo? Wao hawakuagi sana wale. Hawakui, ila ni wazuri. Bwana asifiwe. Sasa ukitengeneza bwawa la samaki wa urembo, umeshakwama tayari, kwa sababu hakuna samaki wakubwa watakaa hapo. Ukitaka samaki wakubwa, ingia gharama ya kutengeneza bwawa liwe kubwa. Kwa kadri ya ukubwa wa bwawa lako ndiyo inayoamua aina gani wa samaki utawaweka pale. Mungu asifiwe. Sasa Biblia inasema ni nani aliyemuinua mmoja atokaye mashariki, ambaye kwa haki amemuita wapi? Miguuni pake. Kwa hiyo Mungu alikuwa na wazo la kumuinua. Lile wazo la kumuinua likamfanya amvute akae miguuni pake. Sababu ya kuvutwa miguuni pa Mungu ni ili Mungu atimize lile wazo la kumuinua. Kwa sababu Mungu hawezi kumuinua bila kanuni hiyo. Kukaa mbele za Bwana ni kanuni isiyoweza kupindishwa wakati Mungu anapotaka kumuinua mtu yoyote. Na dalili kwamba umeinuliwa kwa kiasi gani, angalia unavuta watu kutoka umbali gani. Nimesemaje? Ukishaona watu wanavuka mipaka kufata kile ulichonacho, maana yake nuru yako imeangaza na imeshavuka mipaka. Ngoja tusome. Msalimie jirani yako, mwambie kula gharama ili uweze kuingizia ufalme faida. Isaya 60, nilikwambia Isaya 60 ni sura ya uamsho. Ukitaka kujua uamsho huwa unafananaje na unatembeaje na unaleta nini, wewe soma Isaya 60. Isaya 60 ni sura moja ya muhimu sana mtu anayetaka kujifunza uamsho na faida zake. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Angalia mstari wa 3 na wa 4. Na mataifa watajilia nuru yako. Mataifa wanajilia nini? Hawajiliagi mtu. Kwa hiyo nuru yako ikififia, aina ya watu Mungu aliyokuletea inasimama mpaka ing'ae tena, ndipo Mungu huleta watu kutoka umbali unaofanana na umbali nuru imefika. Bwana asifiwe. Ukiwasha taa inayowaka kidogo usiku, wadudu wa jirani tu ndo watakuja. Taa ikiwaka sana itavuta na wadudu walioko mbali waijilie ile taa. Kwa hiyo utavuta kwa kiasi gani inategemeana na nuru yako inaangaza kwa umbali gani. Na kwa kadri unavyokaa mbele za Bwana ndivyo nuru yako huongezeka. Kinachoongeza nuru ni gharama unayolipa ya kukaa mbele za Bwana. Ndio maana anasema ni nani aliyemuita mmoja hatokaye mashariki, ambaye kwa haki amemuita miguuni pake. Ngoja nikwambie, Mungu atakuinua kwa haki. Mungu hana upendeleo. Kati ya kitu Mungu hana ni upendeleo. Mungu hupendelea afanyacho mtu. Mungu hapendeleagi mtu. Ila ufanyacho kitakupa upendeleo. Ndio maana alimwambia Kaini, ukifanya vyema utapata nini?
Utapata kibali? Kibali kibibilia ni upendeleo wa kiungu. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli, Biblia inasema Bwana akawajalia kupendelewa. Wamisri wakawapa kila kitu. Kwa hiyo ni kama alisema akawapa kibali kwa Wamisri. Nimekuambia kibali kinavuta. Huwezi kuwa na kibali ukakwama. Kitu Mungu alichofanya ili wana wa Israeli watoke na utajiri waliotakiwa kutoka nao ni kibali tu aliwapa kwa Wamisri. Nilikwambia jana kwamba mafanikio yako ya huduma na ya kwako binafsi Mungu ameyafunga kwenye kibali ulichonacho. Kwa hiyo ukipoteza kibali unakwama wewe na huduma ulionayo inakwama. Mungu asifiwe sana. Lakini ninachotaka uone ni kwamba saa Mungu anapotaka kumuinua mtu ili ampe kibali kile cha kuinuka, kwa sababu kinachokuinua ni kibali, atakuita mbele zake. Alimuita Samuel mbele zake na atamuita kila mtumishi mbele zake. Mungu asifiwe. Kibali kikubwa kina gharama kubwa ya kukaa mbele za Bwana. Na ndio maana usibanduke mbele za Bwana. Hata ukiona mambo saa hii hayajaenda, siku yatakapolipuka hata wewe mwenyewe utayashangaa. Ndio utajua kwamba kipindi chote ulipokuwa mbele za Bwana ulikuwa upotezi, ulikuwa unawekeza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ongeza muda wako wa kukaa mbele za Bwana ili utengeneze viwango vya kuinuliwa kwako. Na Mungu akisha kuinua, tafsiri ya kuinuliwa kihuduma ni idadi ya watu Mungu atakaokupa. Viwango ulivyo navyo ndani hakuna anayeviona. Tutajuaje umeinuliwa sasa? Zile kazi zinazotendeka na idadi ya watu walioko chini yako wanatafsiri kiwango chako. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa watu zaidi ya level uliofikia. Mungu asifiwe. Kuna idadi ya watu Mungu huwaacha kwetu kwa muda mrefu kidogo kwa ajili ya kutukuza kwanza. Mungu asifiwe. Sura ya 3 ya kitabu cha Samueli hiyo hiyo wa kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema Samueli akatumika mbele za kuhani Eli, lakini bado akaendelea kukaa mbele za nani? Za Bwana. Ghafla ile huduma yake halisi ikaanza kujifunua. Mungu hakumfunulia Samueli kwa ghafla yeye ni nani. Aliendelea kukaa kwanza mbele ya kuhani Eli, akimsaidia kazi za kikuhani. Kwa kadri alivyoendelea kukaa mbele za Bwana, ndivyo Bwana alivyotambulisha alichokibeba. Ni ya nani tena huko? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiwa mtoto sana, kuna vitu Mungu atambulishi ndani yako, hata wewe mwenyewe hakuambii. Kwa hiyo utabeba vitu vikubwa na hujui, huko gizani kabisa, huko kichwani. Kabla Samueli hajakuwa, ungemuuliza Samueli ni nani, angekwambia mimi ni kuhani, si yuko chini ya kuhani. Lakini ukweli Samueli hakuwa kuhani, Samueli alikuwa nabii.
Bwana asifiwe. Samueli alikuwa na huduma tatu ndani yake. Alikuwa kuhani, ndio maana alikuwa anatoa sadaka. Alikuwa mfalme, ndio maana alikuwa anaongoza watu. Na alikuwa nabii. Mfalme kwa wakati ule alikuwa anaitwa mwamuzi. Lakini kazi ya mwamuzi na kazi ya mfalme zinafanana. Mwamuzi alikuwa ni mtu anayetangulia watu kwenda kupigana vita na kuongoza watu. Na mfalme na yeye ni mtu alikuwa anatangulia watu kwenda kupigana vita na kuongoza watu. Kwa hiyo kazi ni moja, ni majina tu ndio tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Samuel alikuwa na mafuta ya aina tatu. Lakini aina hizi mbili zilijificha mpaka akue. Kazi yake ni kumsogezea kwa Eli kuni, ni kumsogezea sadaka, labda ni kumsaidia ule moto wa madhabahu ambao tumesoma kwamba hautaki kuzima. Ndiye alikuwa anaambiwa mtoto hakikisha unaweka kuni kule. Kumbe anayeweka kuni ndiye rais wa kesho. Hivi naongea na mtu mmoja. Tena sio rais wa kawaida, ni rais nabii. Lakini kwa sababu alikuwa anahitajika kwanza akae mbele za Bwana ndipo aaminiwe, vingine vyote vilijificha kwanza. Kuna vitu vimefichika ndani yako, vinasubiri ukue kwanza ndipo Mungu avidhihirishe. Bwana asifiwe. Mungu hakudhihirishi ukiwa mtoto, anakudhihirisha ukishakuwa. Kwa hiyo kuwa haraka ili uweze kujiwekea nafasi nzuri ya Mungu kukutambulisha wewe mwenyewe kwanza na kwa watu wewe ni nani. Hebu muulize jirani yako, mwambie hivi unajijua kabisa hasa wewe ni nani? Atasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Wote ni watumishi wa Mungu. Unaanza kujitambua kwa kadri unavyokuwa. Kukua kunakupa kujitambua, na kujitambua kunakupa kuitumikia nafasi yako kwa ubora. Nafasi usiyoijua kwa usahihi, huwezi kuitumikia kwa usahihi. Bwana asifiwe. Ndio maana walimuuliza Yohana, we nani? Kuna saa watu wanataka wajue we ni nani. Wala kumumunya maneno, alisema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Anajielewa. Nini kilimpa kujielewa? Mungu alimweka nyikani kwa muda mrefu sana. Kati ya mtu ambaye alikaa na Mungu kwa muda mrefu ni Yohana, kwa sababu alipopata tu ufahamu wa kupambanua alijikuta mbingu imemvuta porini, na utumishi wake ulikuwa mgumu kidogo. Haukuwa wa kwenda porini na kurudi nyumbani, ni wa porini na kubaki huko huko. Ulishawahi kuona mtumishi wa aina hiyo? Hajawahi tokea. Wengine wengi walikuwa wanaenda na kurudi nyumbani. Hata wewe unaenda porini na kurudi nyumbani. Yohana alikuwa arudi nyumbani. Ndio maana Yohana alikula chakula cha kawaida kabla hajavutwa na Mungu kwenda porini. Baada ya kwenda porini, hata kupika hakula chakula cha kupikwa tena. Ni nzige na asali tu. Ndio alikuwa maisha yake. Na kwa sababu hana namna ya kwenda kununua nguo, vazi lake lilikuwa la ngozi. Maisha ya Yohana na maisha ya Elia yalifanana sana, kwa sababu alipewa roho ya Elia. Alipewa roho ya nani? Ya Elia. Elia alikuwa ni mtu wa pori. Hata Obadia siku moja akamwambia, alo, usije ukasema ni usije ukanihatarisha. Nikamwambia mfalme nimekuona. Halafu sijui saa ngapi huyu Mungu atakupeleka porini. Na wewe ni mtu wa pori pori tu. Ngoja nikwambie, watu wote wa pori pori ni magiants. Msalimie jirani yako mwambie huwezi kuwa giant mpaka uwe wa kiporipori.
Ukikwepa kujitenga na Bwana, utakuwa mfupi miaka yako yote. Kwa kadri unavyokaa na Bwana, Mungu anakurefusha. Bwana anafanya nini? Anakurefusha. Na urefu utakaofikia ndio kiwango utakachovuta watu. Bwana asifiwe. Lakini pia ndio uwezo wa kuona na kujitambua Mungu anataka kukupeleka wapi na mpaka wapi. Wakati ukikaa na Bwana, Mungu anafunua kurasa nyingi za mbele. Kurasa za maono hufunguka kwa haraka kulingana na jinsi tunavyokaa na Bwana. Ndio maana alimwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Kwa lugha nyingine kama namwambia hivi, kuna kurasa usijui kwenye huduma yako. Kuna kurasa zimefichwa, huwa hazifunuliwi bila kukaa kwanza na mimi. Njoo kaa na mimi nikufungulie kurasa za huduma yako kule mbele. Kuna mambo nataka kukuonyesha makubwa usiyoyajua. Fikiria ni nabii lakini kuna mambo hayajui. Hata kama ni nabii kuna mambo hujui. Usifikiri ukiwa nabii unajua kila kitu. Unajua kwa kadri unavyokaa na Bwana. Haujui kwa sababu ni nabii. Hata ukiwa nabii kuna vitu Mungu anakuficha. Atakufunulia kwa kadri unavyomtafuta. Bwana asifiwe. Maono yatakuwa kwa kiasi gani na yataenda mpaka wapi? Ni ile gharama ya kukaa mbele za Bwana. Usikwepe kukaa mbele za Bwana. Utaishi huduma ambayo sio ile Mungu aliyotaka uwe nayo duniani. Kuna vitu hufungwa rohoni. Mungu asifiwe. Kuna vitu vinafunguka kwa sababu umestahili sasa vifunguke. Na kuna vitu vinafungwa kwa sababu bado hujastahili Mungu kukufikisha kwenye ngazi hiyo. Gharama yako mbele za Bwana ni viwango vyako mbele za Bwana na mbele za watu. Mungu asifiwe. Sasa ukisha anza kupata kibali na kibali kikaanza kukupa kuinuliwa, kitakachokupa kuendelea kukaa juu ni hiki nitakachoongea nawe mara hii ya mwisho. Wale ambao sio wachungaji na hawana makanisa wala hawaendi kufungua, tutawaomba leo tuko na wachungaji zaidi. Wale wasaidizi wa watumishi, inawezekana wewe ni mwombaji au ni katibu au ni nani, tunawaomba muende kwenye kongamano kwa sababu kuna mambo tutaongea ya kichungaji zaidi. Wewe mama kaa huko huko kwa kazi maalum. Na nisikia Mage, na kama kuna mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Sasa kupewa kiwango sio shida, kumaintain. Unaweza ukamtafuta Mungu na Mungu akakuamini kwa kweli. Akasema kwa gharama uliolipa, wacha huyu mtumishi wangu sasa nimuinue. Akisha kuinua, kukaa juu ndio kazi kubwa sana kuliko kuinuliwa. Gharama sio kuinuliwa, gharama ni kubaki juu. Nimesemaje? Gharama ni kuendelea. Jana nilikwambia kwamba kuna siku moja nilimfuata mtumishi wa Mungu mmoja. Kamwambia, niambie nini siri ya wewe kubaki juu?
Alinifungulia kurasa kama tatu. Aliniambia mambo kama matatu. Muda ukaisha. Ananiambia nitakuwa na muda na wewe wakati mwingine Mungu akipenda. Ndio namuomba Mungu huo muda tena niende. Bwana asifiwe. Ukitaka kwenda, jifunze kwa aliyekwisha kwenda. Mungu asifiwe. Moja ya kitu cha muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu yoyote ni viwango vya usikivu alivyonavyo. Huwezi tenganisha viwango vya Mungu kukuamini na usikivu wako kwake. Ukikosa usikivu unapoteza viwango, bila kujalisha Mungu alishakuamini mpaka wapi. Mungu asifiwe. Kuwa msikivu hukupa kupanda zaidi, lakini hukupa kutunza viwango ambavyo umeshafikia pia. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja. Ukitaka kwenda juu sana na Mungu, lazima uwe msikivu. Kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ya 33 mstari ni huo wa 13
Biblia inasema,
mpaka wa 16.
Sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kilini uweza wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni, wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko katika Sayuni, tetemeko linawashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Na moto ulao. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, na yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake isipokee rushwa, azibaye masikio yake yasisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Mstari wa 16, huyu ndiye atakayekaa juu, majabari na ngome yake.
Majabali ni ngome yake.
Majabari ni ngome yake. Atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma.
Bwana asifiwe. Unataka maji yako yasikwame? Najua kukoma maana yake upako wake hautakoma. Atakuwa na flow tu. Yaani kila wakati Mungu anamimina mafuta mapya. Bwana asifiwe. Na ametaja sifa hapo. Zile sifa ndizo zinazoleta huo mstari wa 16. Anasema ni nani? Anasema ni nani awezaye? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Sema kukaa. Mungu wetu ni moto. Ili utengeneze hivyo viwango lazima ukakae naye. Ndio maana nauliza ni nani mwenye sifa za kukaa naye? Kwa hiyo lazima kwanza ujikague kabla hujaenda kuketi naye. Kwa sababu kinachokupa kupokea kutoka kwake ni vile umemwendea. Unajua unaweza ukaenda maombi hata ya siku ngapi na ukarudi hujapokea chochote. Kwa sababu sio maombi yanakupa kupokea, ni vile umeenda. Ni vile umeenda. Naona umeenda ndio inaamua juu ya kupokea kwako. Lakini sizungumzi juu ya Kupokea, anazungumza juu ya kubaki juu. Anasema huyu ndiye atakayekaa juu. Majabali ni ngome yake. Najua maana yake. Majabali yakiwa ngome yako, maana yake hakuna cha kukushusha. Kati ya kitu ambacho hakisikii tetemeko ni jabali. Tetemeko litatetemeka, litatikisa vingine vyote vitaanguka hata kama ni nyumba, lakini jabali utajikuta kama vile halijawahi guswa. Mpaka tetemeko lichane jabali, mpaka mafuriko ya mvua inyeshe ibebe jabali, sio ibebe jiwe, jabali. Hiyo mvua haijawahi kuwepo. Yaani maji yatapita juu ya jabali, alafu jabali litabaki kama lilivyo. Huyu ndiye mtumishi, hawezi tikiswa na majaribu ya aina yoyote. Haijalishi majaribu yatakuja kwa kiwango gani, utabaki kwenye kiwango kile kile na kuendelea. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, walioko juu sio kwamba hawajaribiwi, ni kwamba jaribu halijawahi kuwatikisa. Hakuna mtu duniani asiyekutana na vita vya kiroho. Tena kwa kadri unavyokwenda juu ndio vita inakuwa kali kuliko ukiwa huku chini, kwa sababu unakutana na yale mapepo majiant. Nilimwona mtumishi wa Mungu mmoja yuko kwenye mkutano anakemea pepo. Pepo mmoja nikasema mimi ni Beelzebuli. Unajua Beelzebuli ni mkuu wa nini? Mkuu wa mapepo. Maana yake ametumiwa mapepo mengine yote yakakwama, akaenda Beelzebuli mwenyewe. Unajua alimchania shati, kama ulishawahi kuonaga hiyo nani? Ni TB Joshua. Alienda kuhubiri mkutano, nafikiri ilikuwa Malaysia. Akakutana na Beelzebuli, jeuri. Bwana asifiwe. Lakini hakuchukua nalo round. Ni tap tap, Beelzebuli akaenda. Kiwango. Bwana asifiwe. Lakini historia ya ule mtu ni ngumu sana. Yaani kati ya mtu mwenye historia ngumu ni TB Joshua. Yule mtu hakuwa na maisha yake, alikuwa na maisha ya Mungu 100%. Mpaka anakufa hajui pesa ya kwao inabadilishwaje kuwa dola. Mpaka anakufa hajawahi kwenda dukani. Tangu Mungu ampe sasa kuinuka, hajui dukani ni nini. Ni mtu ambaye ni mlimani ni hemani, ni mlimani ni hemani, ni mlimani ni hemani. Ndio yalikuwa maisha yake mpaka anaondoka. Ndio maana Mungu alisema huyu mtu hata kufa kawaida, malaika kamchukueni. Kuna viwango Mungu akikufurahia hauondoki kawaida. Yuko yeye, yuko Idahosa. Idahosa naye alikuwa sio mtu wa mchezo kwa maombi. Katapila lile. Bwana asifiwe. Alafu wewe ukiomba siku mbili tatu umechoka. Na unasema Mungu jitukuze kwa maombi yapi? Tulipe gharama, alafu tutamuona Bwana. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moja ya kitu cha muhimu sana ili usikwame, uwe msikivu. Tungekuwa na muda wa kutosha ni tungeendelea kuangalia kwa undani juu ya kubaki juu ya jabali. Na jabali linakuwa ngome yako na huwezi tolewa hapo. Ukiona mtu yuko juu ya jiwe, jiwe kubwa, maana yake huyo mtu kutingishwa sio leo.
Si unajua Yesu ndiye jabali, ndiye mwamba wetu na ndiye ngome yetu, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Bwana asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja. Ninaomba tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukitaka kwenda mbali na Mungu, uwe msikivu tu. Uwe msikivu. Tutasoma hapo alafu tutamaliza tuingie kwenye utaratibu mwingine. Mungu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 1:41 mpaka 46, Biblia inasema, ndipo mkajibu mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana, tutakwea kupigana kwa mfano ya yote tulioamriwa na Bwana. Mkafunga kila mtu silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Bwana akaniambia, waambie msiende wala msipigane, kwa maana mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele za adui zenu. Basi naliwaambia msinisikilize. Niliwaambia msifanye nini? Msinisikilize. Bali mliasi amri ya Bwana, mkajikinai na kukwea milimani. Na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama mfukuzwao na nyuki, wakawaporomoshea Seiri mpaka Horma. Mkarudi mkalia mbele za Bwana, Bwana asiwasikilize sauti yenu, wala kuelekea masikio yake kwenu. Angalia mstari wa 46. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadri ya siku ya hizo siku mlizokaa. Nataka nikuonyeshe mahali mkwamo wa kihuduma unaweza ukatokea, kukosa usikivu. Bwana asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Ni Kumbukumbu la Torati 1:41 mpaka 46 kwa wale mnaoandika ambao mlikuwa hamjaandika. Kumbukumbu la Torati 1:41 mpaka 46. Musa aliwekwa mbele ya Israeli. Na mara nyingi maagizo mengi Mungu alikuwa anapitisha kwa nani? Kwa Musa. Kuna saa Musa alikuwa anaenda mbele za watu, anawaambia Mungu amesema fanyeni hivi. Wakafikiri ni Musa tu ameongea. Akasema sisi hatuendi kupigana. Musa, tumechoka kupigana. Kule Misri tulikuwa tupiganagi, tulikuwa tunatengeneza tu tofali. Bwana asifiwe. Sasa tumekuja huku ni vita. Ngoja nikwambie, ukishaanza safari na Mungu, umeanza safari ya kivita. Na kama hutaki vita, huwezi kwenda. Kuna watu wanasema vita mpaka lini? Mpaka utakaponyakuliwa. Ili mradi umeanza hiyo safari, vita ni sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ukiona huna vita tena, umeshampoteza Bwana. Muda uko na Bwana, vita itakufuatilia. Maana haikufuati wewe, inafuata nuru ambayo umeibeba. Wakishazima hiyo nuru, wanaachana na wewe. Bwana asifiwe. Sasa Musa, Mungu alimwambia waambie Israeli waende vitani. Wakagoma. Walipoona hasira ya Mungu imetaka kuwaka, wakamwambia Musa, tunaenda sasa. Walipojikuwa na utayari wa kwenda, Bwana akamwambia Musa, waambie hivi, walikataa nilipoongea mwanzo. Saa hii mimi sipo kwenye hiyo vita, na wasiende vitani, maana japokuwa wameniasi bado nawapenda, sitaki wakauawe. Waambie wakae kwenye mahema yao. Unajua wale watu sijui walikuja. Wakaamua wakaenda vitani.
Mara ya kwanza waliwaambia waende, wakakataa. Mara hii Mungu amewaambia wasiende. Musa akamwambia haya, mmetaka kwenda, nendeni, mimi siendi. Kwa sababu ninajua nimeshamsikia Bwana. Mimi ndio jemedari wenu. Mungu amesema tusiende, mimi siendi, nendeni nyie. Wakaenda. Walipokutana na adui, Biblia inasema adui walikuwa kama nyuki kwao. Hakuna aliyeweza kusimama. Halafu wakarudi mbele za Bwana, wakaanza kulia, Baba, Baba. Biblia inasema wala Mungu hakuwasikia. Mungu akawanyamazia. Angalia, kwa sababu Mungu amenyamaza, walikwama muda mrefu sana. Mungu akisha kunyamazia, huendi tena. Moja ya dalili kwamba mbingu zimenyamaza ni kutokusogea. Nimesemaje? Moja ya dalili kwamba mbingu zimesha nyamaza kwa mtu ni huyo mtu kutokusogea. Wale watu mbingu zilipowanyamazia walikaa Kadeshi siku nyingi. Najua hata walishindwa kuzihesabu, nyingi wako tu pale. Wingu alinyanyuki. Si unajua walikuwa wanaongozwa na wingu. Wingu alinyanyuki. Na kwamba wingu lisiponyanyuka maana yake hawana dira, wanaelekea wapi? Lakini sababu ya wao kukaa pale kwa muda wa siku nyingi ni kukosa usikivu. Huwezi kosa usikivu kwa Mungu, bado Mungu akakupeleka. Kwa kadri unavyokosa usikivu, kadri hiyo hiyo mbingu inakuacha na haiko upande wako. Bwana asifiwe. Na hata kama Mungu alikuwa amesha kuinua, atakuondolea kiwango. Sauli aliinuliwa na Mungu akampa kiwango kizuri tu. Akamwambia nenda kanisaidie kupiga Amaleki. Akakosa usikivu. Biblia inasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Sasa Mungu anapeleka wapi mchawi? Yaani ukiasi, Mungu anaona uchawi. Kwa nini mimi nimesema jamani, si ni Biblia? Kuasi ni kama dhambi ya nini? Tangu lini Mungu na mchawi wakatembea? Hatuwezi kutembea na Mungu tukisha muasi. Bwana asifiwe. Mungu anajiondoa mpaka rehema zake zirudi tena, ndo anaturudia. Haleluya. Na rehema ni Mungu anaamua, sio maombi yako yanaamua. Walilia lakini Mungu hakuwarehemu haraka. Sio siwarehemu haraka. Kaeni hapo mpaka mbingu zikupe rehema, alafu safari ianze tena. Jifunze kuwa msikivu. Bwana asifiwe. Nilikwambia jana kwamba huduma ya Bwana na utumishi wa Bwana ni utumishi wa kimaagizo. Kwa kadri unavyotii ndivyo unavyosafiri. Kwa kadri usivyotii ndivyo unavyokwama. Haleluya. Na maagizo yanaweza yakaja moja kwa moja na yanaweza yakapita kwa Musa. Yote ni maagizo. Sasa ukiona ni mwanadamu amenena, hapo ndipo unapoingia kwenye shida. Bwana asifiwe. Musa hakuwaadhibu, aliyewaadhibu ni Mungu. Lakini maagizo yalipita kwa nani? Ngoja nikwambie kitu kingine kigumu kidogo. Ni jaribu kubwa sana kuongozwa na mtu mpole. Najua Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko watu wote katika, Kwa hiyo Musa alikuwa akiongea mara moja, amemaliza. Watekeleze wasitekeleze, watapambana na Mungu. Ndio maana mara nyingi Mungu ndo alikuwa anatokea. Kwanza Musa alikuwa na kigugumizi. Cha pili alikuwa mpole, ndiye kiongozi wa watu. Kwa hiyo yeye anaongea tu dakika moja, Mungu amesema nendeni vitani. Waliposema hatuendi, hakupiga kelele. Ukiona mtu asiyekupigia kelele, kaa kwa tahadhari sana, kwa sababu kesi yako ni kama inaenda mbinguni moja kwa moja. Heri mtu akupigia kelele, kesi yako inaishia huku duniani. Hivi naongea na mtu mmoja. Ndio kiliwakosti Israeli, ndio kiliwakosti na viongozi walioko chini ya Musa, mpaka Mungu akaenda akawazika wakiwa hai. Musa anawaita anasema hatuji basi. Mungu akasema mmesemaje? Si unajua Dathani na Abiramu aliwaita akasema hatuji basi. Ndio mbingu ikamwambia Musa, hawa watu ili niweke discipline kwa wengine wote, hawatakufa kifo cha kawaida. Nenda katangaze kwamba hawa watu wakifa kifo cha kawaida sikukutuma, lakini kama ni mimi nimekutuma, hawa watu ardhi itafunguka, itawameza na kila kitu walichonacho. Musa anaongea, anamaliza tu, ardhi ikachanika chap, ikawameza, alafu ikajirudia kama vile haijawahi chanika. Asubuhi watu wanamwamkia Musa, Musa umeua watu wa Mungu, Musa umeua watu wa Mungu. Mungu huyo hapa. Mpaka Haruni asimame, wamekufa watu 14,000. Anampigania mtu huyu, hajui kujitetea. Sasa Mungu asipojitokeza hiyo kazi inakwama huko jangwani. Heri uongozwe na mtu anayekupigia kelele, itakusaidia sana wewe kunusurika. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie uwe msikivu sana ili Mungu akupeleke sana. Baba Mungu, nakushukuru kwa neno hili. Tupe neema ya usikivu, kwa sababu kuna mahali unataka tuende na kuna viwango umetuwekea mbele yetu, na hatuwezi kuviendea zaidi ya usikivu tulionao kwako Bwana. Tunatubu pale ambapo tumekuwa wakaidi. Hebu mwambie tu Mungu akusamehe popote ambapo kuisikia sauti ya Mungu ipasavyo. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Sijui Mungu amekusemesha nini kwenye kazi hii aliyokupa. Mwambie Mungu nisamehe pale ambapo ulinisemesha sikuonyesha utii, iwe ni moja kwa moja au ni kupitia mtu, lakini mwambie Mungu pale ambapo sikwenda kwenye utii, pale ambapo sikuwa msikivu, nisamehe, nirehemu, nihurumie. Unajitengenezea mwanzo mzuri sana ukitoka hapa. Wana wa Mungu, Mungu anaenda kuachilia upako wa uamsho juu yenu kama watumishi. Mnaenda kuinua wengi sana kule mnakokwenda. Jiondolea kila kitakachomkwaza Bwana asikuamini. Makosete. Baba, ni rehemu mimi Mathayo mtumishi wako. Umeniagiza mengi na umesema na mimi mengi. Ukipitia faili langu kuna mengi sijatekeleza, nisamehe. Baba ni rehemu. Baba nisamehe. Baba ni rehemu. Samehe ninakuomba. Samehe ninakusihi. Nisamehe Mathayo. Nisamehe mwanao. Nisamehe nimekuwa mkaidi. Ni rehemu Baba.
Nirehemu, ninakuomba, ili uniamini tena, ili uniamini tena kwa hatua nyingine. Nirehemu, rehemu faili langu leo lichukuliwe, ulipitie kwa upya, ukayafute makosa yangu kwa damu ya thamani, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ikaondoe makosa, ikaondoe makosa, ikaondoe makosa, iondoe makosa Bwana, iondoe makosa Bwana, damu iondoe makosa Bwana, damu na iondoe makosa Bwana, niondolee makosa ya utumishi. Hebu tubia makosa ya kiutumishi. Jana niliongea kidogo kwamba kuna watu hawana makosa ya kitabia, lakini wana makosa ya kiutumishi. Na ukiwa na makosa ya kiutumishi, Mungu anakufuta kazi, Mungu anakunyang'anya nafasi. Rehemu Bwana, rehemu Baba yangu, rehemu Yawe, Baba mwingi wa rehema, Baba mwingi wa fadhili, mwingi wa upendo, wewe uliye mkarimu wa kurehemu na kusamehe. Ungehesabu maovu ni nani angesimama? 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 Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Bwana wangu Yesu Kristo, kuhani wa maungamo yangu, nimekuwa dhaifu mbele zako, nimekuwa dhaifu sana, nimekuwa dhaifu sana, nimekuwa dhaifu sana kwenye maagizo, nimekuwa dhaifu sana kwenye maagizo. Baba, tumeonyesha ujeuri mbele zako. Sisi ni nani hata tukuonyesha ujeuri? Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe, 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 samehe ili ukatuamini tena, samehe ukaturudie tena. Samehe ninakuomba, samehe ninakusihi, samehe watoto wako, samehe watumishi wako, tusamehe, tupe kichwa chako ndani Yesu, tupe kichwa chako ndani Yesu, tupe kichwa chako ndani yetu. Samehe Bwana, rehemu Mungu wa wokovu wetu, rehemu Baba tunayekutumikia katika Bwana wetu Yesu Kristo. Turehemu Baba, turehemu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, tupate rehema, tupate kibali tena mbele zako, tupate rehema na huruma zako Baba. Rehemu ninakuomba, rehemu makosa ya kiutumishi yanayoambatana na kutokutii sauti yako, yanayoambatana na kukosa usikivu mbele zako. Makabosete lakabradiso shekabranasu katirabos lekabridisi kamahanda lakabrasite. Samehe, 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 rehemu Eliasora. Ungehesabu maovu ni nani angesimama? Baba, hati zote za mashtaka ziondolewe, hati zote za mashtaka zifutwe, hati zote za mashtaka ziondolewe, hati zote za mashtaka na zifutwe. E Bwana, kila nakala ya mashtaka iliyoko mbinguni, Baba, usiikumbuke dhambi yetu, usikumbuke makosa yetu ya kiutumishi. Katika ghadhabu kumbuka rehema, Aso baria kata bariosa. Baria sokora mahanda badila. Shekata basutu. Remahanda bazete. Maria sete. Yekianda. Yeria masete. Yebolila. Yanda mase. Ah. Meria kabayora. Mandikotera. Makabazole. Yamantile bedi. Sendilianda basete. Lakabasotere. Wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni mwingi wa huruma. Wewe ni mwingi wa fadhili. Wewe ugairi mabaya. Masetekebelada. Kwa ajili ya jina lako. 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 Kwa ajili ya jina lako Bwana. Ni kwa ajili yako mwenyewe Bwana. Hata kama hatustahili, lakini kwa ajili yako mwenyewe. Sawa sawa na Isaya kwamba wewe ndio uyafutaye makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe. Kwa ajili yako mwenyewe Bwana tufutie makosa. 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 Sakabrazito. Lakabrazite. Lekabasontorobose.
Ninaona unampiga mtu mmoja, unampiga kabisa, analala chini, unalia kwa uchungu huku unampiga kwa makalio, unampiga na mkono hivi unampiga. Na analia kweli, lakini sasa njia yake ilikuwa ni hapa karibu. Sasa inabidi azunguruke, yani kama ni uwanja, azunguruke akaingilie mbali, lakini umempiga sana. Na nikaona hapa sasa hivi mtu mwingine, yule kijana anaoshaga choo kule, nimemuona hapa, nikawa nimeelewa ndo labda ndo sisi hapa tunaomba kwamba kuna mwanamke anampiga mateke, kwa hiyo anashindwa kuosha kile choo. Alafu ghafla nikaona maji yamekuja hapo ndoo nyingi. Sasa hivi hapo maji yamekuja ndoo nyingi, wakawa wanachukua, mtu mmoja anachukua, mwingine kikombe, mwingine anachukua ndoo kabisa, anamiminia ndoo nyingine, anamiminia ili wakaoge. Lakini yule wa kwanza yule alikuwa ni mwamba, umempiga sana.
Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba. Kuna namna Mungu afurahii utumishi wetu kule kwake. Kuna namna hatujakaa sawa. Masikontalaba. Jesus. Jesus. Maria. Yesekelabosa. Wewe ni mwingi wa rehema. Gairi mabaya Bwana, gairi adhabu Bwana, gairi adhabu iliyoko juu yetu, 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 gairi adhabu Bwana, gairi adhabu. Tusiendelee kukaa Kadeshi siku nyingi pale tulipokwama. Rehema zako zikaturudie, tusiendelee kukaa hapo tena. Baba, ulikataa kuwasikia Israeli, lakini sisi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuhani mkuu wa maungamo yetu, na ile damu inenayo mema iliyo mbele ya kiti, iliyo mbele ya kiti cha rehema, inaomba Bwana, na karibia kiti cha neema ili nipate rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya watumishi wako. Masoko bora mahanda.
Mesete kabarasito. Shaka brasite. La kabrana. Sekebrikasula. Le kabrakuse. Shaka mahanda bade. Lima usianda katila. Mlako. Likabrasita. Landi mahose. Risha kamara ise. Likomrandisa. Likabrokese. Rinda kabrazu. Rishe kemrandila. Baba, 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 gairi Baba, gairi Baba, gairi. Ninakubembeleza, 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 ninakubembeleza. Gairi Baba, gairi Baba, gairi Baba, gairi kwa ajili yako mwenyewe. Masi malobe sheleka. Masi malo shekeleba. La kabrazuto. Le kabrazinte. Le kabrazila. Shekentaraba. Zokori mahandarisa. Le kabrakuse. Shetindalababose. Likamando roseta. Lakabrasite. Rakamasitolobo. Rasa kantaraba. Shentiria masola. Lakasintelebe. Lakamasintolobo. Rikasa kantalaba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Masubela. Lakabrosita. Lakabrene. Lakabrosoto. Lekabrakisa. Baba samehe. Baba achilia. Asiweko atakayetoka kwenye ukumbi huu akiwa na hasira yako. Akiwa na hasira yako. Maana una kitu utaenda kufanya na yeye. Una kitu utakachokwenda kutenda na yeye. Lakia basoto. Lakabrasi. Baba ninakusihi, wingi wa rehema zako, wingi wa huruma zako, wingi wa fadhili zako, wingi wa upendo wako, wingi wa uaminifu wako. Shekabrasita lekabraso yandikadila makababazole redibide shalahadalabadila mainde zakabazola mandidela yakabazete likamosatela rikadobose yakamahanda lakabrazule mindobosa rasimahantarabade sekintalabashela shokoborahasite risaka mahandule shikintalamashe shikantula mashila makabosela bahanta liko shete lakabasute. Baba, kwa ajili yako mwenyewe. Baba, kwa ajili yako mwenyewe. Baba, kwa ajili yako mwenyewe. Damu, damu ya Yesu haina nena mema. Damu ya Yesu inanena mema. O damu ya Yesu haina nena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mwokozi wetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema.
Inanena mema, inanena. Damu ya Yesu yanena kibali. Oh, yanena kibali. Oh, yanena kibali. Oh, hiyo damu yanena kibali. Damu ya Yesu yanena kibali. Oh, yanena kibali. Ah, iyo yanena kibali.